E bana, mambo vipi? E bana, kwa wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako ya Rich Plus pamoja na Winner Media tukiweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea. Niko na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa kabisa hapa, nazungumzia Issa Tambuu. Mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje?
Fresh, harakati vipi?
Mambo mazuri, karibu sana.
Biashara inasonga.
Biashara nayo namshukuru Mwenyezi Mungu vile anavyotukadiria tunafanikiwa, kwa hiyo tunasema alhamdulillah.
E bana, mimi nimefurahi kukuona.
Shukran sana, karibu sana Tambuu Mota.
Asante. E bana, huyo ni moja kati ya wauzaji magari wakubwa sana. Yaani ni katika watu ambao wanauza magari maarufu Tanzania. Huwezi kuacha kumtaja Issa Tambuu. E bana, siri ni nini hapa katikati? Ni wewe kwamba ni Mungu amekubariki ama kuna nini? Kwa sababu Dotto Magari anakuambia kwamba moja kati ya watu ambao wanagusanisha sana kwa waganga ni pamoja na Issa.
Doto utamweza, Doto si maneno tu, mzalamu kajaliwa. Sisi bwana tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kitu chochote ni kadari za Allah. Mwenyezi Mungu ndo anasema anampa mtakaye, ushanifahamu eh? Wewe unaweza kuwa unaomba sana lakini huwezi kufanikiwa kama Mwenyezi Mungu hajaamua. Kwa hiyo mimi utaka kuniuliza eti wewe umekuaje mpaka watu wamekuwa wanazungumza Tambuu Tambuu Tambuu, hamna. Ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ameamua, na sisi tunamshukuru sana, lakini pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunashukuru watu ambao wametupokea, kwa sababu mwisho wa siku watu ndo wanaamua sasa wakufuate au wasikufuate. Na tunachokishukuru zaidi ni watu ambao wamekuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wao ndio wanatufanya tuonekane wakubwa. Wanatusupport, wanatuunga mkono, siku yetu ni kubwa sana sana. Kwa ndio maana siku zote waga nasemaga hata kusema asante naona kama haitoshi, lakini nawashukuru sana sana.
Ndio. E bana, ukizungumzia Issa huwezi acha kumtaja Dotto Magari. Na wengi wamekuwa wakienda mbali wakisema kwamba pengine uwepo wa Dotto Magari ndio sababu ya jina la Issa Tambuu kuweza kuwa kubwa. Je, pengine unafikiri kwamba Doto mchango wake ni upi katika Issa Tambuu Motors?
Mchango wa Doto ni mkubwa sana. Unajua wakati mimi naanza, mimi unajua ndo mtu wa kwanza kuposti maneno ya Doto eh? Mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kuchukua zile ucheshi wa Doto na kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi hicho Doto hajui mambo ya Instagram wala hajui lolote. Kwa hiyo lakini umeona imebadilisha sana sehemu ya maisha yetu. Imemfanya Doto amekuwa mtu mkubwa, lakini hata mimi pia nao imefanya nimekuwa mtu mkubwa kwa namna moja ama nyingine kwenye mambo yangu ya kibiashara. Kwa sababu sasa kuna hii brand ambayo namwambia Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, naambia watu siku zote. Lakini mwisho wa siku Doto ni mtu muhimu sana, ana push watu wanatufuatilia kwa ajili ya maneno yao, maneno ya kwake Doto. Ukiuliza Doto amefanya kitu gani, nitakwambia amefanya kitu kikubwa sana. Amefanya watu wametufuatilia kwa sababu mtu ametaka akimuona Doto anataka kuona Issa yuko wapi. Lakini pia mtu akiniona mimi anakuuliza Doto yuko wapi? Hata sehemu nikienda sehemu mtu akiniona Doto yuko wapi? Yaani kitu cha kwanza lazima aulizwe Doto yuko wapi. Na hata Doto naye akienda sehemu Issa yuko wapi? Kwa hiyo ni mkua tumetengeneza bondi nzuri sana. Lakini hiyo tu Mwenyezi Mungu tu aliamua iwe hivi.
Watu wanapenda combination yako wewe na Doto, namna vile ambavyo mnavyokuwa kwamba mtu na bosi wake. Hiyo iliwezaje kukua, yani kwamba Doto ana uwezo wa kuzungumza chochote kwako wewe?
Yeah. Unajua ile utani tunaofanya. Unajua sisi tuliamua tu sasa sio tunafanya biashara lakini ndani yake tulete na utani, kwa sababu sio kila mtu anataka kununua gari. Kuna watu wengine wanapenda kufurahi, wanataka kufurahi, wanapenda kufanya nini, umeelewa? Kwa hiyo sisi kama tuingize utani ndani yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kimepokelewa kwa ukubwa sana. Yaani tukikipandisha ni mtandao watu wanafurahi sana sana. Imekuwa ndo bondi yetu, unajua hawa wana utani hawa.
Vipi kuhusiana na Tambuu? Watu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Tambuu Motors. Pengine uwepo wa Dotto Magari, umefanya naye kazi kwa muda mrefu na pia anaonekana ni mtu ambaye mna combination nzuri. Je, kuna namna ambayo Dotto Magari ana percent ndani ya Issa Tambuu?
Yes, tunafanya wote kazi. Unajua tukifanya kazi wote tunavyopata kidogo tunagawana. Na sio vibaya kama mnapata riziki yote mkagawana. Na maana tunafanya kazi kwa pamoja na maisha yanaendelea.
Lakini Doto analalamika waga wewe kwenye maokoto waga ni mgumu sana.
Sasa malalamiko ya Doto kwenye mtandao nadhani ni kweli, ni utani tu. Anapenda mtu tengeneze content na nini na nini na nini na nini. Umeelewa? Yeah.
Lakini vipi kuhusiana na ujenzi ambao biashara umekuwa ukiifanya?
Ujenzi mimi napenda kujenga. Mimi kujenga haja toka mdogo. Yaani mimi kabla hata sijaanza kuuza gari nilikuwa napenda kujenga. Kwa hiyo mtu ambaye mimi najenga toka 2013 12 nianza kujenga. Kwa kila siku najenga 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 najenga. Kwa hiyo ukipenda nyumba nauza, jenga nyingine, lakini ni kitu ambacho nachokijenga, ni kitu ambacho nachokijenga, ni kitu ambacho najenga kwa ajili ya kutumia mimi mwenyewe tu. Yeah.
Sio kwamba ya kuuza.
Hapana.
Bana, tumeona kwamba hapa katikati Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba ananunua Cyber, moja kati ya gari ambayo sasa hivi ni maarufu sana. Kwa mtizamo wako na uzoefu wako kwenye magari, unaizungumziaje gari hiyo, huku akisema ya kwamba yeye ndio pengine anaweza kuwa Mtanzania wa kwanza akuweza kushusha hiyo gari? Je, kuna ukweli katika hilo?
No, kweli nategemea sasa atawai. Kwa sababu akizungumza Watanzania pia na wapo wengine wana fedha nyingi. Lakini mwisho wa siku Nasibu ni mtu ambaye anaweza, ana fedha, na Cybertruck ni gari nzuri sana. Ndio gari ambayo sana nadhani wasanii wengi wanazikimbilia. Na kwa upande wa Nasibu kwa kitakuwa na faida. Kwanza cha kwanza itampa usafiri, lakini cha pili itamtengenezea status yake kwenye biashara. Kwa mimi nadhani apambane atuletee hapa na sisi tutoe mkosi tuwajibu wenzetu kule.
Kwa uzoefu wako ni gari aina gani? Kwa mazingira yetu vipi inaweza ikafaa unapoona
Ni gari nzuri, na bahati nzuri unajua magari ya mwaka huu watu wanakuwa wanazingatia hali ya hewa na mazingira yote ambayo wanaona kwa itakuwa rafiki au sio rafiki. Kwa hiyo ni gari nzuri, kwa hiyo kwa Tanzania ni gari ya juu, inaweza kutumika vizuri tu bila shida yoyote.
thamani yake ni ile ambayo unahitaji au kuna sifuri ambazo zinazongeza?
Sasa unajua gari inategemea na umenunua wapi na wapi. Kwa hiyo thamani ndio zile zile tu, lakini na renki mle yani.
Sawa. Juzi hapa amempatia bodyguard wake gari. Watu wakawa na maneno mengi sana kwamba gari pengine ni ya kawaida kulingana na status ya bodyguard wake, pengine wewe unalionaje kwenye hili?
Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa. Zawadi ni kitu yani kwanza ukishindwa kushukuru kwa kidogo unachopewa, hata ukipewa kikubwa huwezi kushukuru. Zawadi haichagui. Alphard ni gari ya milioni 23. Kila mtu anaweza kutoa milioni 23 kumpa mtu zawadi. Mimi kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana. Lakini mwisho wa siku watu hawezi kuwazuia kwa wasiongee. Watu wameumbwa kuongea na Nasibu na wapinzani na nini, na watu wengine wanatengeneza content katika kupitia ile. Lakini mimi kuhusu gari, gari ni nzuri. Amefanya kitu kizuri na Onesmo amefurahi, mtu amefurahi kama alikuwa hana gari, amesema amepata gari na msaada katika maisha yake. Binafsi alopewa akafurahi, sisi wengine hata isipotufurahisha si sehemu yetu. Yeah.
Unajua sasa hizi watu wamekuwa wakizungumza sana katika matajiri, wakiwataja wauza magari, Issa wamemweka katika zile rank top 5 za juu kwamba watu matajiri. Wewe unaizungumzaje kwenye hilo?
Mimi kwanza sio tajiri ndugu yangu. Tajiri ni Allah tu shekhe, mimi siku zote nawaambiaga. Yaani si wengine tunakuwa tuna uwezo wa kula, kusaidia wale wasaidizi wako wanaokuzunguka, kufanya mambo ya kijamii madogo madogo, ndio lakini hatujafikia kiwango vya utajiri sijui nini nini. Na mimi sidhani kama kuna mtu tajiri. Tajiri Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio anamiliki hivyo kuwepo hapa na vya akhera. Kwa hiyo mimi nadhani si wengine tunakuwa tuna uwezo tu wa kula na kufanya nini. Ya, utajiri ni wa Allah tu ndugu yangu.
Kwa sasa hivi ambapo wewe unavyoona kwamba biashara yako imeweza kufikia level ya kiasi gani ambapo unaweza kutoka ukasema kwamba mimi nimefanikiwa?
Biashara tunafanya vizuri, na sasa unajua bahati mbaya kwenye biashara watu wanatakiwa kuambia imefikia level gani. Lakini mimi kwa upande wangu tunaona wanafanya vizuri, tunashirikiana na ndugu zetu vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona iko vizuri. Lakini Samax wanatoaga watu wa nje.
Kwenye ofisi yako mpaka sasa hivi kuna watu wangapi? Kwa sababu kauli za Doto mara nyingi watu wanazichukua kwamba Issa anaweka vijana hawapi maisha, kwamba mitaji anatakiwa awape vijana waondoke kwake.
Doto utamweza maneno mengi. Tupo tu hapa tunasaidiana kazi, riziki zinapatikana kidogo tunakula, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa. Lakini vipi sasa kuhusiana na kwa sasa hizi tumeona kwamba Diamond ameweza kwamba kulikuwa na story hapo kwamba ameachana na Zuchu, kwamba Zuchu ametangaza kwamba ameachana na Diamond. Wewe unalizungumzaje swala hili?
Sasa wale unajua hawaaminiki wale. Wale si unajua ni wasanii kutengeneza content na nini kawaida yao kwenye maisha. Kwa hiyo mambo ya mahaba yao tuwaache. Mimi sina uhakika nayo bwana.
Bana, Issa, hapa katikati kumekuwepo na sakata la Kariakoo kuhusiana na ndugu zetu ambao wamepata majanga pale, lakini ikaibuka issue ya wale waliochangisha zile fedha na wakatajwa na viongozi wakawataja na mamlaka ikaweza kuchukua hatua yake. Wewe unalizungumzaje hilo swala la watu kuchangisha kile?
Sasa unajua bahati nzuri nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Ukifanya kitu chochote ambacho kinakuwa kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa una makosa. Hata kama ulikuwa nia yako ni nzuri, lakini kuna utaratibu. Nadhani ukitaka kufanya kitu ambacho kinagusa moja kwa moja sheria zetu za nchi, unatakiwa ufuate sheria, utaratibu ambao tumejipangia. Mwisho wa siku unaweza kufanya kitu chako kwa uzuri zaidi. Umeelewa? Inaweza kuwa na lengo zuri tu, lakini sana namna ulivyoliendea lile lengo inaonekana ni baya. Lakini ungefuata zile sheria ambazo tumejiwekea, nadhani utafika vizuri unavyovitaka wewe. Na la mwisho, tunatoa pole kwa familia ambazo zimepata majanga, wafiwa wote Mwenyezi Mungu awarehemu, awasamehe madhambi waliyofanya.
Taifa lina msiba. Mimi ukiniuliza ni kitu gani kimekusikitisha, nitakwambia wiki nimesikitika zaidi katika matukio moja, matukio makubwa na mabaya yaliyotokea ya Kariakoo. Watu waliamka asubuhi kwenda kutafuta riziki, lakini wengine wamerudi na umauti, wengine wamerudi na ulemavu, wengine wamerudi na hasara kubwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinahuzunisha na kinasononesha sana.
Vipi, ulipata wasaa kuchangia tajiri?
Bahati nzuri sijapata sehemu sahihi ya kuchangia na niliona zile akaunti sijafanyia tu tathmini vizuri, lakini nitajitahidi sasa niweze kuchangia, iwe ni sehemu ya kuwashika mkono wale ambao wamefikiwa nayo.
Sawa. E bana, wakati tunamalizia, unajua ile swali ningeondoka pengine watu walikuwa wanajiuliza sana. Wanasema kwamba Issa na Doto hawajasoma. Na moja kati ya malalamiko ya wasomi ni namna ambavyo Doto huwa anawamaliza wasomi. Vipi kwa upande wa Issa, unazungumziaje kuhusiana na swala la wasomi na Doto?
Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa mambo ya mtandao, sio kila mambo unayabeba kwa 100%. Mengine tunafanyaga tu kuchagiza watu wafurahi, wafanye nini na nini. Lakini kuhusu elimu, elimu ni kitu muhimu sana. Lazima mtu usome. Ndio maana hata kwenye dini yetu sisi Waislamu tumeambiwa tusome. Iqra. Umeelewa? Kitu cha kwanza natakiwa mtu usome, ufahamu. Ukifahamu utafanya majambo yako kwa uzuri zaidi, lakini utayafanya kwa katika kiutaalam zaidi kuliko kutokuwa na elimu nacho. Na ndio maana hata kwenye dini tunaambiwa usichokuwa na elimu nacho natakiwa ukiache. Kwa ukiona hapo unaona namna gani elimu inakuwa na kitu muhimu sana. Lakini mwisho wa siku wasomi ni watu muhimu, wanatutibu, wanatutengenezea magari, wanatufanya nini. Kwa hiyo mengine mtandaoni ni kusherehesha tu.
Vipi kile ambacho unakisemaga Doto kina ukweli kwamba Issa shule hajaenda,
Mimi unajua nishaongea, mimi sijasoma, sina elimu kubwa, mimi nimemaliza zangu darasa la 7. Bahati nzuri nilikuwa sina uelewa mkubwa wa shule, afu kipindi kile shule hamna. Kwa hiyo ukifeli unaenda kuungana na mambo yako mengine. Kwa nilipotoka hapo nikaanza kupambana tu.
Kwamba ulitoka kutoka Tabora, safari ya kutoka Tabora kuja Dar, au kwamba ulianzia hapa?
Hapana, mimi nimetoka kwetu Tabora huko. Sema Tabora, nimemaliza Tabora nikaja Dar es Salaam moja kwa moja nikaanza kupambana. Lakini shule kwa kweli nehi chalunga. Hata Kiingereza sijui, ila usiende kuambia tu.
Msingi wa haya magari, unajua Doto anasema kwamba Issa ni tajiri, ana magari mengi, ana biashara nyingi, kwamba watu wanapenda.